Kwamba anasema ameanza boxing siku nyingi sana toka akiwa kijana, akiwa na miaka kama 12 alipenda boxing, na pia yuko na meneja wake ambaye amekuwa naye toka ameanza amateur boxing mpaka amekuja professional na mpaka sasa hivi anaendelea na boxing kama kawaida na analipenda mchezo huu. So far, if you look at your cards, you've won almost all your fights, right?
Yes, I win all my fights.
Which are about six. Are there six or six fights?
Yeah, six fights. Yeah.
But there's a saying that if a boxer wins all the fights and he still has less than 10 fights, there is a saying that he's not yet met some tough men to beat him up. What do you have to say about that?
That's not true.
You've met some tough opponents?
Yeah, I've met all the tough opponents.
Nimemuuliza yeye rank ya nani, boxing record yake iko vizuri, ana mapambano kama sita na yote ameshashinda yeye, ameshinda yote. Lakini katika boxing sisi tunasemaga kama mtu ana mapambano chini ya 10 na ameshinda yote, mara nyingi wanasema bado hajakutana na jabali ambalo linaweza kidogo likamweka sawa. Yeye anasema lakini maboksa wote aliokutana nao yeye ni wote walikuwa strong. Sasa my question comes, all the boxers you've met were strong, but do you know Twaha Kiduku?
I just watched few fights of him. I don't know him.
Yeah.
Yeah.
But what you see from what you saw?
I saw he's not in my level. I can say.
So it's very high in his level. Oh, he's low.
He's low.
How low?
Yeah, he's not in my level.
How low?
He's not in my class.
Hey. Huyu bwana anasema Twaha Kiduku yeye ameangalia tu nani zake, bout zake moja mbili, lakini alivyomuona huyo Twaha anamuona hayuko katika hadhi yake. Sasa muuza hadhi yako kwenda juu kwenda chini, akasema yani hata kwenye klasi yangu hayupo, yani kama ni mtumba klasi D, yeye yake ni new from shop. Ndio alichosema bwana, sio mimi. Umeona bwana Kiduku? Sasa dogo anasema kwamba wewe yani uko kwenye level yake hata kidogo. Unamwambiaje kwanza kwa story kama hiyo?
Kwa mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ushaona bwana. Ma champion mara nyingi kila mmoja apenda kujigamba na mchezo wangu pia unapenda unatakiwa uwe hivyo. Ila mimi kikubwa tu namkaribisha Tanzania. Welcome Kunjani.
Ndiyaphila kunjani?
Sabona.
You said what?
Ndiyaphila kunjani?
Hey, alafu kamalizia kwamba hapo mambo yote fresh, eh?
Sabona. Kwa hiyo bwana mimi nawakaribisha ndugu zangu wa South Africa. Wote sisi ni ndugu. Ushaona bwana, kwa hiyo mimi naamini kati yake na mimi tutaonyesha mchezo ambao utakuwa ni mzuri.
Lakini sasa kuna stories zinaendelea mtaani Kiduku kwamba huyu dogo anakuja kukalisha na kukuaibisha. Yaani unajua mimi sio kwamba mimi, yani watu ndio wanavyosema kwamba wewe huyu dogo safari hii amekuja kukuumbua, kwamba wewe unamchukulia mdogo nini nini, lakini dogo ukimwangalia hivi unamfananisha na kiongozi wetu alistaafu mmoja hivi zamani kidogo kama mwanae hivi. Lakini sasa anakuambia usimwangalie hivyo ukamchukulia poa poa, anakuja kukumaliza. Wewe unaongeleaje?
Ni kawaida, lakini mimi kubwa nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa. Yeye shida yake ni ushindi na mimi shida yangu pia ni ushindi. Mimi naamini ataicheza vizuri ndio ambaye ataibuka kuwa mshindi. Yeah.
He decided to take the humble way. Say that let the best man win. In short, because he's not said so many things. He said he's just waiting for the bout. So that's why he greeted you so nicely. And he says, welcome to Tanzania. We are very humble people, in quotes. What do you have to say?
Thank you, thanks a lot. I wish the best man win too. Saturday is around the corner.
Yeah. And it will be just here around the corner also, the bout.
Yeah, it will be here.
Not far from here. Yeah. So you're ready.
Yes, I'm ready physically, mentally, I'm ready.
Haya, kwako Kiduku, unawaambiaje watazamaji kwanza wakutazama, wadhamini, lakini vile vile timu yako, kocha wako yuko hapo, unawaahidi nini siku ya tarehe 29?
Watanzania wote naombeni mje tarehe 29 mje kushuhudia pambano langu kati na mimi na ndugu yangu huyo, lakini pia ambao hawatojaliwa kuja basi inshallah walipie kingamuzi. Sasa hivi kimepanda ni shilingi 25,000. Utapata burudani hii hapa kati yangu mimi na mpinzani wangu na burudani ya brother zangu Karim Mandonga na mtu ambaye alipita hapa. Lakini kikubwa zaidi nimejiandaa vizuri. Niko poa. Kikubwa tu Watanzania waniombee dua zao. Basi inshallah mimi na mimi nitafanya vizuri. Inshallah.
Boxer hana maneno mengi.
Inshallah.
Show
Bendera chuma, mlingoti chuma.
imeisha hii.
Imeshasha.
So my friend, you've been in Tanzania for how many days now?
We arrived here 4 days. I think I have 3 days or 4 days.
Okay, so how has it been so far, the experience in Tanzania?
There's nothing much. It is good. It's a good place. I like to be here. Yeah.
Okay, now to the promoter, to Azam TV, will be broadcasting the fight live. What do you have to say to them, to the people who are watching you right now on TV, and for those who will be coming to the venue to see you live? What do you have to say to them?
First of all, I want to thank the promoter for the opportunity, and also the broadcast. Thanks a lot. And also the boxing fans, they must come in numbers to watch the fight on Saturday. Yeah.
It's going to be fire.
It's going to be fire. It's going to be fire.
Basi ndo kama hivyo.